بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم سهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya usuli katika kitabu cha Al-Luma cha Sheikh Shirazi rahmatullah alayhi, na tumefika katika maelezo ya khas na am na mambo yanayofanya takhsisi, na tumefika katika masharti bikhususi, yani ashart atakhsisu bishart. Katika fasli yasema Sheikh rahmatullah alayhi, faslun fa amma idha dakhala shartun fi ba'd aljumali almadhkura. Sasa hapa atazungumzia masala mara nyingine kuna jumla nyingi zimekuja kufuatana yani kwa atfi, kisha kukaja sharti ambayo ni khas kwa jumla fulani, yani ile sharti ikawa imeingia tu katika jumla moja na imewekwa wadhih, yani hii sharti ni hii jumla moja. Ndio masala atakayozungumzia. Je, ile sharti itakuwa inakhasisisha jumla zote? Yani tutasema hii sharti inaingia katika jumla hii na pia ile iliyotangulia na pia ile baada yake, ama ni vipi? Asema Sheikh rahmatullah alayhi, faslu fa amma idha dakhala shartu fi ba'd aljumal almadhkura, ama ikiingia sharti katika baadhi ya jumla ambazo zimetajwa, yani jumla mutaatifa, duna baadhi, katika baadhi ya jumla, duna baadhi, imeingia katika baadhi ya jumla, haikuingia katika jumla nyingine. Asema lam yarji'i shartu, haitorudi ile sharti illa ila almadhkurati, isipokuwa katika ile jumla iliyotajwa. Wadhalika mithlu qawlihi ta'ala, na hiyo mfano wake neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka asema askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia masala ya mtu aloachwa. Mtu aloachwa, yani mwanamke ambaye ndoa yake ameachwa. Mpaka neno lake asema ila qaulihi ta'ala, mpaka neno lake Mwenyezi Mungu aliposema wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna. Sasa asema Sheikh, yani na ikiwa wao ni wajawazito wamebeba, basi mtawapa nini? Nafaka. Sasa utaona hizi jumla zimekuja. Kwanza mwanamke yoyote atapewa sakan, mahali pa kuketi lazima apewe. Manake askinuhunna, wawekeni, wapeni sakan, wapeni nyumba, wapeni mahali pa kukaa. Sawa, pale imekuja ni am, yani wanawake wote. Ha? Kisha akasema ila qaulihi ta'ala wa in kunna ulati haml, na ikiwa wao wamebeba, yani wana wajawazito, basi pia mtafanya nini? Fa anfiqu alaihinna, basi wapeni nafaka, walisheni. Sasa angalia, asema Sheikh rahmatullah alayhi, fasharata alhamla fil infaq. Ikasharitishwa, Mwenyezi Mungu akaweka sharti ya ujauzito katika nini? Katika nafaka, katika kulisha kumewekwa sharti ya ujauzito. Duna sakani, sio katika nyumba. Katika nyumba ni mwanamke yeyote, lakini katika kulishwa kumewekwa sharti ya nini? Ya ujauzito. Yani ujauzito ni sharti ya mtu iwe ni wajibu kumlisha yule mwanamke, tofauti na sakan. Sakan yani ujauzito si sharti ya yule mume kumweka yule mwanamke katika nyumba, yani kumpa sehemu ya kuketi. Sehemu ya kuketi ni wanawake wote, lakini kulishwa ni khas, yani ni ikiwa yule mwanamke nini, ni mjamzito, hiyo sharti imekuja. Sasa asema sharti fayarji'u shart, basi ile sharti inarudi katika nini? Ila al-infaq, inarudi katika kuulisha peke yake. Wala yarji'u ila sakani, na hairudi katika kumtafutia nyumba. Yani hatutosema kuwa wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaina, hatutosema kuwa atipia ile sharti ya kule askinuhunna, ni askinuhunna in kunna ulati haml, hatutosema hivyo. Yani sharti itabaki tu ni katika nini? Katika kulisha, sio katika nini? Katika nyumba. Asema wala yarji'u ila sakani, na haitorudi katika sakani, katika sehemu ya kuketi. Asema wa hakadha, na vile vile lau thabata ashartu bidalilin munfasil, lau itathubutu sharti kwa dalili ambayo ni munfasil, dalili ambayo imekatika fi baadhi aljumla, yani tukisema munfasil ni dalili ambayo iko sehemu nyingine. Aya zimekuja zikazungumza masala fulani, kisha jumla zikawa ni nyingi pale.
Moja ya zile jumla ikawa dalili yake ama sharti yake iko katika aya munfasila, iko katika dalili munfasil sehemu nyingine mbali, asema hukumu yake pia ni hivi hivi, yani asema wahakadha, na hivyo hivyo, lau thabata shartu, lau itathubutu sharti bidalilin munfasil, kwa dalili ambayo ni munfasil, fi baadhi aljumal, katika baadhi ya jumla, asema lam yajib ithbatuhu fi ma adahu, haitowajibika kuthibitisha hiyo sharti katika ada, yani katika jumla zile nyingine, fi ma adahu ay fi ma siwahu. Asema kagaulihi azza wa jalla, kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, asema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, mpaka aliposema asema ila gaulihi ta'ala wa bu'ulatuhunna ahqqu biraddihin. Hapa aya zile za kwanza sema mwanamke ambaye amewachwa, amepewa talaka ataketi qur'i tatu, tahara tatu, sawa, thalathata quru, qur'i tatu, ambao yani khilafu mashuhuri, yani ndio katika madhehebu yetu qur'i ni tuhur, kwa hivyo ni tuhuri tatu, qur'i ni tuhur baina haidhatain. Almuhim, sasa aya imekuja wal mutallaqat, hii ni am, lakini mwisho Mwenyezi Mungu akasema wabuulatuhunna ahqqu biraddihinna, na waume zao wana haki ya kuwarudisha. Waume zao wana haki ya kufanya nini? Ya kuwarudisha. Sasa aya imekuja, angalia, ni am pande zote mbili. Sehemu ya kwanza ni wal mutallaqat, kisha wabuulatuhunna, ile dhamiri yarudi kwa mutallaqat, sio? Yani kwa hivyo ni am, yani manake mume aweza kumrudisha mke, aweza kumrejelea kwa ufupi, aweza kufanya nini? Kumrejelea. Lakini anasema shekhe, fa inna dalila, kwa sababu kwa hakika dalili gadalla ala anna radda, imejulisha kuwa kule kurudi fi raj'iyati, kurudi ni kwa wale wanawake ambao talaka yao ni raj'iyya. Kuna talaka kama tunavyojua ni raj'iyya, yani mtu akamtaliki mke talaka moja au talaka mbili, sio talaka ya kununua, talaka moja au mbili kabla ya eda kuisha, yule mwanamke anaitwa raj'iyya, ile talaka yake ni raj'iyya. Mume ikiwa eda haijaisha pale, yule mume anaweza kumrudia. Hii kuwa anaweza kumrudia ama kuwa ni khas kwa mwanamke ambaye ni raj'i, ni mwanamke ambaye ni raj'iyya, talaka yake ni raj'iyya, imethubutu kwa dalili nyingine, sio katika hizi aya. Katika hizi aya imekuja tu mume anaweza kumrudia mkewe, lakini katika aya nyingine na hadithi nyingine imeonyesha kuwa yule mume anaweza kumrudia mkewe ni yule mume ambaye amemtaliki mke wake talaka moja au mbili peke yake. Ndio sasa akwambia fa inna dalila, kwa hakika dalili gadalla, imejulisha ala anna radda, ya kuwa kule kumrudia mkeo fi raj'iyati, ni katika wanawake ambao talaka yao ni raj'iyya peke yake. Asema fayarji'u dhalika ila raj'iyati, basi hiyo itarudi katika raj'iyati peke yake. Yani manake sasa hapa ingekuwa tuweza kuandika ingekuwa aula, ingekuwa tuweza kuonyesha kwa maandishi ingekuwa aula. Hizi jumla zimekuja nyingi. Jumla ya kwanza ni walmutallaqat, kisha wabuulatuhunna, ile dhamiri inarudi kwa mutallaqat, zote mbili ni am, lakini tumepata dalili kando ya hizi aya ambayo ni dalilun munfasil, kando ya hizi aya ambayo inatuonyesha kuwa hapa mapendeleo wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna, yani biraddihinna ay arraj'iyati, kuwa hapa ni marajiyati peke yake, tumepata katika dalili nyingine, sio? Sasa je, pia kule kwenye mutallaqat pale Mwenyezi Mungu asema wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihin, pale kwenye mutallaqat pia tutasema hii ni khas kwa rajiyat. Kipande cha pili kimefanywa takhsis, lakini kipande cha kwanza pia kinafanywa takhsis. Sema la, kauli yenye nguvu ni kuwa ile takhsisi inaingia tu katika dalili ambayo imehusishwa, yani katika hiyo dalili munfasil. Sasa hapa asema wala yujibu dhalika takhsis, na haiwalazimu hiyo takhsisi au wala yujibu dhalika, na haiwajibishi hiyo takhsisa awalil aya, kukhasisisha mwanzo wa aya. Kwa hivyo mwanzo wa aya inabaki vile vile, yani la yugalu inna awwala al-ayati aidan khasun biraj'iyat. Hatutosema kuwa ati pia kipande cha kwanza cha aya ni khas kwa nini? Kwa raj'iyati, la, inabaki tu ni kipele kile kile kipande cha pili. Asema wa hakadha, na vile vile idha dhukira jumalan, la ilaha illa Allah, idha dhakara jumalan, sio wa hakadha idha dhakara jumalan wa utifa ba'daha ala ba'd au atafa ba'daha ala ba'd. Na vile vile akitaja jumla, ukija jumla nyingi na ikafanywa atf jumla moja kwa jumla nyingine, bilafdhin, kwa lafdhi. Hapa kwenye nuskha yangu, msijui nuskha nyingine, lakini kwenye nuskha yangu kulikuwa na makosa, manake jumla nitaisoma ilivyoandikwa, wa hakadha idha dhakara jumalan wa atafa ba'daha ala ba'd lam yaqtadi alwujuba fil jami'. Sasa hii ni makosa, hiyo lam hapo ni makosa.
Wenye kufuatilia kwa matni hii lam hapa ni makosa, inafaa kuwa hivi, maana nimehakikisha kwa nuskha nyingine inafaa kuwa hivi. Wa hakadha idha dhakara jumalan wa atafa ba'daha ala ba'dhin bilafdhin yaqtadhi alwujub. Hii ni muhimu sana, maana ilikosa limeharibu maana kabisa, limegeuza maana kabisa. Kwa hivyo afakuwa bilafdhin yaqtadhi alwujub. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa hakadha, na vile vile idha dhakara jumlan, akitaja jumla nyingi, wa atafa ba'daha ala ba'dhin, na akafanya atfi baadhi ya zile jumla kwa baadhi yake nyingine. Asema bilafdhin, kwa lafdhi yaqtadhi alwujuba fil jami'i, hiyo lafdhi ambayo yani afanya atfi kwa lafdhi ambayo inamaanisha ama inaashiria kuwa hayo mambo yote ni wajibu, yani yaktadhi alwujuba fil jamii, inaonyesha kuwa hizo jumla zote ni wajibu, au yaktadhi alumuma fil jamii, ama hiyo lafdhi inamaanisha ama inaashiria kuwa zile jumla zote ni am. Thumma dalla dalilu, kisha tukapata dalili. Kwa hivyo kwanza, kipande cha kwanza ya ibara ni kuwa tuna jumla nyingi imefanywa atf kwa lafdhi ambayo inaonyesha kuwa zote hizi ni wajibu, ama lafdhi ambayo inaonyesha zote hizi ni nini, ni am. Sasa asema thumma dalla dalilu, kisha tukaja tukapata dalili nyingine ikatujulisha ala anna fi ba'dhiha, ya kuwa katika baadhi ya hizo jumla lam yuradil wujub, haikutakiwa nini, haikutakiwa uwajibu, au fi ba'dhiha laysa ala alumumi, ama katika baadhi ya hizo jumla haikukusudiwa am, bali ni khas. Asema shekhe lam yajib hamluhu fil baqi, haitokuwa wajibu wewe ile takhsisi ama ile adamu alwujubi haitokuwa wajibu pia uifahamu ama uibebe katika ile bagiyatul jumal. Atatoa mfano, nitakupa mfano yani mfano la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah, imekuja nasi ni mfano ambao hauko, lakini nataka ifahamike kabla tutaje mfano ulioko kwenye kitabu. Lau tukaambiwa, yani mtu akamwambia, mzazi akamwambia mtoto wake nenda kaswali, nenda kaswali ufanye murajaa wa Qur'ani na ukacheze mpira. Nenda kaswali ufanye murajaa wa Qur'ani na ukacheze mpira. Hapa la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah, ile nenda ukaswali ile ni wajibu, inajulikana moja kwa moja, na ukafanye muraja pia inajulikana ni wajibu moja kwa moja, yani mzazi akimwamrisha mtoto wake, lakini alipomwambia na ukacheze mpira, hii inajulikana ni khiari, ni khiari, maanake ni kawaida mtoto anataka kucheza. Kwa hivyo hapa ile ukacheze mpira sio kwa lazima, ni ukitaka kacheze mpira. Sasa inajulikana kuwa kule kucheza mpira si wajibu, inajulikana kuwa kule kucheza mpira si wajibu. Je, pia tutasema kuwa ile kuswali pia si wajibu? Kwa ajili kucheza mpira tuna hakika si wajibu. Tutasema pia kuwa ile kuswali pia si wajibu na muraja si wajibu? Mwambia la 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 la. Ile ambayo inafahamika kuwa si wajibu ni kucheza mpira peke yake. Tumeelewana? Ni kucheza mpira peke yake. Sio yote. Sasa asema Sheikh rahmatullah alayhi, lam yajib hamluhu ala albaqi, haitowajibika kuibeba huo uwajibu, ama lam yajib hamluhu fil baqi ala ghairi alwajib, haitokuwa ni lazima sisi tubebe ama tuifahamu zile jumla nyingine ala ghairi alwujubi, kuwa pia si wajibu, la, si lazima. Kisha sema wala ala ghairi alumumi, wala pia haitokuwa wajibu sisi tufahamu zile jumla zilizobakia ala ghairi alumumi, atikuwa si am. Asema wadhalika mithlu qawlihi ta'ala, na hiyo ni mfano wa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kulu min thamarihi idha athmara wa atu haqqahu wa atu haqqahu yawma hasadihi. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kuleni kutoka kwenye matunda yake ikitoa matunda, hiyo miti yenu ikitoa matunda, tende ikitoa matunda, kuleni kutoka kwenye itaje matunda yake, idha athmara, ikitoa matunda. Kisha asema Mwenyezi Mungu wa atu haqqahu yawma hasadihi, na mutoe haki yake siku ya kuvuna. Sasa tueleweni, asema fa amara bil akli, Mwenyezi Mungu ameamrisha tule, wa itai alhaqi, na kutoa haki yake, yani manake kutoa zaka. Sasa asema shekhe, wal aklu la yajib, na kula si wajibu, bi ijma'i al umma, kwa ijma ya wanazuoni, kula wewe ukiona mtende, kula kwenye ule mtende si wajibu, hapo hakuna khilafu, sio? Asema wal aklu la yajib, na kula si wajibu. Sasa ikiwa kula si wajibu, automatic pia tutasema kuwa kutoa zaka si wajibu? Mwambia la, we imethubutu kwa dalili nyingine kuwa kula si wajibu, haimaanishi pia ati tuje tufahamu pia kutoa zaka si nini, si wajibu.
Tuelewane, tunarudia. Hizi jumla zimefanywa atf. Kulu min thamarihi idha athmara, hiyo ni jumla. Kisha ikafanywa atf wa atu haqqahu wa atu haqqahu yawma hasadihi, na mutoe haki yake siku ya kuvuna. Hizi ni jumla mbili zimefanywa atf. Lakini tuna dalili kuwa kula si wajibu. Je, yamaanisha pia kutoa zaka si wajibu? La. Ndio akwambia hapa wal itau wajibun, na kutoa zaka ni wajibu. Sawa. Kwa hivyo inabaki vile vile. Hatutokuja kusema kwa ajili ile ya kwanza si wajibu basi pia ya pili si wajibu. La, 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 haisihi. Haifai kuwa hivyo. Yaani sasa anatufundisha namna istimbati, sio? Kisha asema shekhe wal aklu amun fil galili wal kathir, na kula ile kula pale Mwenyezi Mungu aliposema kulu min thamari, kuleni, ni amun fil galili wal kathir, ni am, yani manake unaweza kula nyingi na unaweza kula kidogo, sio? Kwa hivyo hadha yuhmalu ala al-umumi, sio? Lakini wal-itau khasun fi khamsati awsuq, lakini kutoa zaka ni khasi, yani hutotoa zaka ikiwa ile matunda ni kidogo, lazima iwe imefika nini, ausuqi tano, imefika mijigunia mitano mikubwa, mambo ambayo yanatajwa kwenye masala yani hukumu za kifikihi au vitabu vya fikihi. Kwa hiyo zaka ni khasi. Sasa hapa alhamdulillah ameleta mfano mmoja ambayo imebeba makusudi yote mawili. Ameleta mfano mmoja ambayo kuna kipande kimoja ni wajib, kipande kimoja ni jaiz. Kisha kipande kimoja ni am, kipande kimoja ni khas. Yani maana yake anajaribu kutuonyesha kuwa zaka si ni khas, haimaanishi pia kula ni khas. Zaka peke yake inabaki khas kwa ajili tumepata dalili nyingine. Maana kuna hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa fi maduna khamsati awsuq zaka, hakuna zaka chini ya taja au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakuna zaka sadaqa nafikiri, hakuna zaka chini ya kitu ambayo ni chini ya nini, ausuqi tano, yani migunia mikubwa mitano. Ushaona? Kwa hiyo sisi hatutokuja kusema madamu zaka hapa ni khas, basi pia kule kula ile mimea lazima ule ikiwa tu ni duna khamsati ausuq. La, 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 tutakwambia ile kula ile matunda ni am, inabaki ni am, na ni jaiz inabaki ni jaiz, na hiki kipande cha pili ni wajib inabaki ni wajib, na ni khas inabaki ni nini, ni khas. Asema famagama dalilu alayhi, basi kitu chochote ilisimama dalili juu yake, kharaja min al-lafdhi wa bagi al-bagi ala dhahirihi, yani tukaja tukapata dalili nyingine. Manake kawaida fi'lu amri ni lilwujubi, al-amru lilwujubi kama tulivyotanguliza. Sasa lakini ile kulu, kuleni kutoka kwenye matunda yake, hapa kumesimama dalili, dalili yenyewe ni ijma'i. Kumesimama dalili kuonyesha kuwa hii si lilwujubi, sio? Kwa hivyo imetoka kwenye dhahiri, dhahiri yake ilikuwa inafaa kuwa ni wajibu. Sisi yani natarajia kuwa hapa katika kitabu hiki cha Luma hatusomi na maawamu, yani twasoma ni wanafunzi, twafundishana kuwa ni wanafunzi. Kwa hiyo twaelewa hizi alfadhi ama hizi mustalahat tunazozitumia hapa. Mwenyezi Mungu aliposema kulu min thamarihi idha athmara, hii lafdhi dhahiri yake ni kuwa ni amri, yani lilwujubi, sio? Lakini kumesimama dalili kuonyesha kuwa hii si dhahir, ama kuonyesha hii si maksudio, afwan, kuonyesha kuwa hii si maksudio, yani maksudio si kuwa ati kuleni kuwa ni wajibu. Dalili yenyewe ni ijma kuwa si wajibu kula. Sasa dhahiri yake ni wajibu, lakini kumepatikana dalili, ndio akwambia hapa famagama dalilu alayhi, basi kitu ambacho kumesimama dalili juu yake, kharaja min al-lafdhi, imetoka kutoka kwenye lafdhi, yani dhahiri ya hiyo lafdhi, wa bagi al-bagi ala dhahirihi, na ile ilobakia inabaki katika dhahiri yake. Hii aya imekuja ni amri mbili, wa atu, hiyo ni amri ya pili. Amri ya kwanza ni kulu na amri ya pili ni wa atu. Amri ya kwanza imetoka katika dhahiri yake, yani sio amri ya wajib, bali ni amri ya jawaz, rukhsa. Ya pili wa atu haqqahu, wa atu haqqahu, hii amri dhahiri yake ni wujubi na inabaki katika wajibu. Hauwezi kuitoa tukasema hii pia basi si nini, si wajibu. La, tutakwambia lete dalili. Sawa? Mpaka wao wenyewe wana kaida, wanasema kaida yenyewe ni uzuri iandikwe, ijaribu kufahamishwa inshallah, ama ijaribu kufahamika inshallah. Wanasema tarku dhahir fi ma gama dalilu alayhi, fi ma gama alayhi dalil la yujibu tarkuhu fi ma lam yagum alayhi ad-dalil. Anasema tarku dhahir, kuacha dhahir, yani kuacha ile maana ya dhahiri yake, fi magama alayhi dalil, katika kitu ambacho dalili ishasimama juu yake, la yujibu, haiwajibishi, tarkuhu, kuacha hiyo dhahir, fi ma lam yagum alayhi dalil, katika kitu ambacho dalili haijasimama juu yake. Yani ndio vile vile tuna jumla mbili zimekuja kwa fi'lu amri, tukwambia dhahiri yake ni kwa al-amru lilwujubi, lakini tumepata dalili ya kuonyesha kuwa labda kipande kimoja sio al-amr lilwujubi bali al-amr liljawazi, kama hapa mfano huu wa kulu. Tukwambia madamu tumepata dalili ya kipande cha kwanza haimaanishi pia ati lazima ile kipande cha pili pia tuseme laisa lilwujubi, la, Mpaka upate dalili yake kando. Sawa. Naam, nafikiri tutakoma hapo, manake masala yanayofuata pia tataka tafsili. Wa hakadha kullu shay'in gurina bainahuma bilafdhin thumma thabata. Hii kidogo wallahu a'lam, sijui. Sawa, wacha tujaribu tuieleze fasli hii, manake ni fupi na baada yake itaingia kwenye mutlaq na muqayyad ambao ni masala mapya. Kwa hivyo afadhali tumalize inshallah. Asema Sheikh faslu wa hakadha kullu shay'aini, na vile vile kila vitu viwili, gurina bainahuma fi lafdhi, ambao vimekaribiana, vimewekwa pamoja, hivyo vitu vili vimekusanywa pamoja, fi lafdhi, katika lafdhi, thumma thabata li ahadihima hukmun bil ijma', kisha ikathubutu kwa moja ya hivyo vitu viwili, ikathubutu kwa moja hivyo vitu viwili hukumu fulani bil ijma'i, kwa ijma'i. Asema lam yajib, haitowajibika an yathbuta dhalika al hukm lil akhar, haitowajibika kuwa hiyo hukumu iliyothibiti kwa kimoja katika vile vitu viwili ati pia hiyo hukumu ithibiti katika kitu cha pili. Hii inaitwa dalalatul iqtiran ama dilalatul iqtirani. Dilalatul iqtirani, yani vitu viwili vikiwa viko sehemu moja, vimetajwa kwa pamoja, kisha tukaja tukapata dalili nyingine ikaonyesha hukumu ya moja ya vile vitu ni kadhaa. Je, yamaanisha kitu cha pili pia hukumu yake ni hiyo hiyo? Sasa akwambia la, akwambia wahakadha, na hivyo hivyo, kullu shay'aini, kila vitu viwili, gurina bainahuma fil lafdhi, imekutanishwa baina hivyo vitu viwili kwa lafdhi moja, thumma thabata, kisha ikathubutu li ahadihima, kwa moja hivyo vitu viwili, hukmun, thabata hukmun bil ijma', ikathubutu hukmu kwa ijma', lam yajib, haito kuwa lazima, an yathbuta dhalika al hukmu, ithubutike hiyo hukmu lil akhari, kwa lile jambo lingine, min ghairi lafdhin, pasi na lafdhi, yujibu taswiya bainahuma, pasi na kuwa na lafdhi ambayo inawajibisha kuwa na usawa baina hivyo vitu viwili, au illatin, ama illa, ay min ghairi lafdhin au min ghairi illa, au illatin tujibu aljam'a bainahuma, ama kusiwe na illa ambayo inawajibisha aljam'a bainahuma. Kwa hivyo ikiwa tuna lafdhi mbili zimekuja sehemu moja, kisha kwenye dalili nyingine tukaja tukapata kuwa moja ya vile vitu viwili hukumu yake labda ni wajibu. Mfano, moja ya vile vitu viwili hukumu yake ni nini? Ni wajibu. Je, kile kitu cha pili hukumu yake pia ni wajibu? Tutakwambia la, ile hukumu yake si wajibu, isipokuwa labda tukaja tukapata lafdhi ambayo yaonyesha kuwa hivi vitu viwili vimefanana, au tukaja tukapata illa ambayo yaonyesha kitu cha pili inaweza kukutanishwa na kitu cha kwanza. Sawa. Asema wa min ashabina mangala, na kuna miongoni mwa yani watu wa madhehebu yetu, maulama wa madhehebu yetu wamesema, idha thabata li ahadihima hukmun, ikithubutu kwa moja hivyo vitu viwili hukmun, thabata ligarinihi, pia itathubutu kwa yule ambaye amekutanishwa naye. Thabata ligarinihi, yani itathubutu pia kwa lile neno ama kwa lile jambo la pili ambalo limekutanishwa nalo. Na hii ibara hapa kwa nuskha zingine iko hivi, wa min ashabina mangala, na miongoni mwa maulama wa madhehebu yetu wasema gala idha thabata li ahadihima naf'u hukmin, imekuja hivyo, yani ikithubutu kwa moja ya vile vitu viwili naf'u hukmin, yani kunufaisha hukmu. Ingawa bora zaidi ni useme idha thabata li ahadihima hukmun, ikithubutu kwa moja hivyo vitu viwili hukmu, thabata ligarinihi, pia itathubutu kwa yule mwenzake. Sawa. Ligarinihi mithluhu, thabata ligarinihi mithluhu, pia itathubutu kwa yule mwenzake mfano wake. Wa hadha ghairu sahih, na asema na hii si sahihi, lianna alhukma, kwa sababu hukmu alladhi thabata li ahadihima, kwa sababu ile hukmu ambayo imethubutu kwa moja ya vile vitu viwili, thabata bidalilin yakhusuhu min lafdhin au ijma'i, imethubutu kwa dalili ambayo ni khas kwake, kwa lafdhi au kwa ijma'i. Wadhalika ghairu mawjuda, na hiyo dalili khas, wadhalika ghairu mawjudin, na hiyo haiko katika yani haiko fil akhir, haiko katika lile jambo la pili. Fala tajibu taswiyatu bainahuma, basi haitowajibika ataswiya bainahuma, kusawazisha baina ya hivyo vitu viwili, illa bi'illatin, isipokuwa kwa illa tatajamau bainahuma, illa ambayo inajumuisha baina ya hivyo vitu viwili. Naam. Kwa hiyo ikiwa kuna vitu viwili vimekuja kwa pamoja, kisha moja hivyo vitu viwili, yani vimetajwa sehemu moja, kisha kimoja katika hivyo vitu viwili kathubutu kuwa labda ni wajibu, kile cha pili hatutohukumu kuwa ni wajibu isipokuwa tukipata dalili nyingine. Kwa ufupi. Naam. Naam, kisha asema Sheikh babul gauli fil mutlaq wal muqayyad, inshallah tutaingia katika madarasa atakayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.